Article 2 of the Kenyan Constitution inasema that this is a sovereign republic. Kenya shall be a multicultural, multi-religious, multi-party democracy. And no person is authorized or will be authorized to act in a manner inconsistent with the Constitution, which is the supreme law of the land. Nitagusia hiyo nikimalizia juu ya mambo haya ya kujenga kanisa kwa State House. Hiyo nitasema nikimalizia. Lakini maajabu tulionayo sasa hivi ni kwamba watu wanataka kutenga jamii fulani fulani. Vile mimi nilisimama na Mzee Kibaki. Kumbukeni nilisimama na Mzee Kibaki baada ya yaliyofanyika 2007 kwa Bonde la Ufa. Mmeyazungumzia yaliyofanyika kwa kanisa la Kiambaa. Watoto wakachoma, and I remember myself nilikuwa Mwingi, nikaona hiyo maneno yakifanyika, unachukua mtoto unatupa kwa moto. That remains unresolved. Historical injustice. Na ndio tukasema ndugu yangu Justin, ndugu yetu Justin Muturi is the chairperson of the People's Restorative Justice Commission. Tume ya kuhakikisha kwamba mambo haya lazima yaangaliwe, yaangaziwe upya. Na kwa hivyo mimi nitamwambia William Ruto, mimi kwa upande wangu, jinsi Mungu amenipa uwezo, sitakubali uingilie jamii ya Wakikuyu na watu wa Mountain. Vile nilikwama pale wakati wa Kibaki, I will stand firm. So if you're trying to isolate Wakikuyu, I'll repeat, sijui wangapi walisikia nilikuwa kwa Kameme FM. Anza Kibwezi, usikuja hapa Mlima Kenya peke yake. Anzia huko, na Ukambani ni kubwa. Nchi ya Ukambani ni kubwa kuliko Rwanda, by the way. Na wamekuwa wengi hao makuzo wenu. Ni wengi. So you cannot be allowed to do that. Persecute a whole community. Kama hivyo napanga Jumatatu maduka wa Kikuyu yavamiwe na wakora, isemekane ni Riggy G amepanga hiyo. Hiyo lazima tukemee. Tukimwaga Mama Gladys, sasa tunakemea mambo hayo. Na kwa sababu tuko kanisani, sitaulizeni muweke mikono juu, lakini I'm sure zote tumeungana. Hatutakubali William Ruto jaribu, yaani umshike Riggy G umpeleke wapi? Kwa trumped up charges kama huyo mtoto huyo Wanjiku na isitwa Maina Kawanjiru. My sister mother will not be around on Monday. I will go to court. Mimi nitaenda kotini and I'll go with one young person. Nilimuuliza ndugu Riggy G nipatie kijana moja hapa ambaye anaelewa akili yake vizuri sana. Wakili anaitwa Njiru. Akakubali, akasema huyo chukua, akae na wewe. Tutaenda na kijana Njiru Ndegwa ambaye haogopi na amesimama, na mwingine Wakasheri. Kasheri tutaenda na wewe. Kuna wakili mwingine hapa, Dan Maanzo, senator wa Makueni. Timu kubwa tutaenda mahakama. You cannot translate what the magistrate has already pronounced himself or herself on, kwamba there is no case to answer, and then you want to charge watoto under Terrorism Act. Hawana magrenade, hawana nini. You just want an excuse to persecute representatives of a whole community just because they identified with a second deputy president. You know, JB, you don't even have to worry about that. You should not even call me former vice president. I am 10th vice president of the republic. That is history. Riggy G is a deputy president, second deputy president of the Republic of Kenya. That is historic. Hiyo ni history yake, huwezi kumnyang'anya hiyo. And that is where we are saying, don't be afraid of him. He's as harmless as I've found him. Lakini akili yake na ushawishi ni wa ajabu. Riggy G alisema Tukikutana vile my sister amesema, tukubaliane mmoja wetu abebe bendera ya kunyoa.